Umetoa na umechukua. Kwa hiyo watoto unao huku na huku. Almuhimu, hoja si watoto, ni watoto. Muhimu sio hoja, ni watoto. Je, ni watoto? Hapo ningeambiwa niseme sana, ningekaa sana hapo, lakini tusiharibu hadhara. Mwenyezi Mungu atujalie tupate watoto, watoto, tuseme ni amin, na wala tusipate kinyume. Una watoto 100 lakini hawamo katika daraja ya utoto ile anayoithamini na kuizingatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama historia inavyosema, Rabbi innabni min ahli. Mungu akamwambiaje? Innahu laisa, innahu amalun. Mwisho akamwambia usiwe bwege. Mtume kwa mara ya kwanza anaambiwa usilete mambo ya kibwege. Someni Qurani. Hilo swali unaloniomba wanaomba wajinga. We mtume bwana, nakuheshimu, usilete mambo ya kibwege. Qurani ipo eh? Tukisema lugha hivi ndio mnaelewa. Kwa hiyo tafadhali usipate watoto ukawa bwege. Mtaani unaona zuzu huyo, una watoto 50 lakini zuzu. Pata watoto, watoto. Nimalizie kipengele hicho nije kukuhusia. Nakumbuka mimi nilivyorudi kutoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu amrahamu. Siku moja nilikuwa nikitembea na babangu Mzee Alhadi Omar Kawambwa Pongwa, pia naye Mungu amrahamu. Tulipofika makutano ya barabara ya Mafia na Sikukuu tukielekea msikiti wa Manyema katika hospitali ya Aljuma, alikutana na mzee mwenziwe, namkumbuka. Wakasalimiana wazee wale, mwisho yule mzee akamuuliza mzee Alhadi, huyu karudi? Karudi huyu? Mzee Alhadi akamwambia muulize mwenyewe. Akaanza, vipi baba umerudi? Nikamwambia nimerudi alhamdulillah. Akamwambia sikiza bwana, huyu babako sisi tunamjua tangu mdogo mpaka mkubwa mpaka amefikia hapa karibu anakufa, tunamjua. Tafadhali kama huwezi kukaa hapa Dar es Salaam hapa, rudi ulipotoka. Sisi kuwa na watoto wetu wakatembea mitaani wakaulizwa mtoto wa nani huyu, hatutaki. Sijui mmeelewa? Mmeelewa vizuri? Watoto wenzangu mmeelewa? Masala ya watu wakaulizana huyu mtoto wa nani huyu? Yule mzee anaambia koma Walidi, huyu tunamjua babako vizuri, tumetoka naye huko mpaka kafikia umri huu, hajawahi kuulizwa yeye mtoto wa nani, na wewe usije ukatutukanisha. Alikutwa mtu mmoja akitembea mtaani, mtu wa mtu mkubwa kama Sheikh Mziwanda huyu. Sheikh kifungua mitandao yumo, magazeti yumo, mpirani yumo, msikitini yumo, mtu amekava maeneo yote, lakini hakuwa yeye kama alivyokuwa babake. Wenyewe wanakuambia alwaladu sirru abihi, alwaladu sirru abihi, mtoto ni siri ya babake. Ukitaka kumjua baba ni nani, mtizame mtoto. Kama vile ukitaka kumjua mtoto ni nani, mtizame babake. Basi alikutwa yule mtu kwa bahati akamkanyaga, bahati mbaya mtu akaambia, bwana unanikanyaga, kosa hilo, wewe unanijua mie? Yaani kwa nini ukamkanyaga? Akamwambia mimi sikujui, mimi ndo mtoto wa Sheikh Mziwanda. Mfano anajifakarisha babake ni Sheikh Mziwanda. Akaambia la intafkhar bil abai dhawi hasabin laqad sadaqta walakin bi'sama qad waladu. Ukijifakarisha kama Sheikh Mziwanda ni babako, mia mia, sisi hatupingi hilo, lakini usiseme mbele za watu unamtukanisha. Mwenyezi Mungu akubariki brother, kwa kizazi hiki umekilea na leo unakiozesha, na inshallah Watatoka watoto zaidi yako wewe. Tuseme amin. Na sisi twendeni tukafanye kazi hiyo. Hakuna kitu kinachojifanya ulimwenguni, kala wahasha. There is no infial. Nimetangaza lugha mbili. Mimi nikifika, asante kaka, saizi yangu hizi. Nikifika upande huo nakuwa mkali kidogo. Nikiona watoto alafu eti hawana mwenyewe wakati mwenyewe yupo, wasikubali. Ni kwamba pale kuna matatizo ya yule mwenyewe kwa mtoto wake. Hakikisheni tukakae nafasi zetu, tupate vizazi vyetu. Na hii ya kutokea watoto wetu wanalelewa na wengine haikatazwi, lakini ni nani anayemlea mtoto wako? Hukatazwi. Mtoto wako alelewe na mtu mwingine? La, haikatazwi, lakini ndiye atakubakishia mtoto wako kuwa wako au wake. Unaweza kumpelekea mtu akakulelea mtoto wako, akitoka pale kisha kunyang'anya, ni wake yeye. Sasa nenda mpeleke mtoto wako akalelewe na mtu ambaye akikaa naye hata miaka 100, akirudi anabaki kuwa ni wako. Hii ni muhimu sana, tukikaa kwenye ndoa hivi tueleze. Maana sasa hivi kilichokithiri ni watoto wetu. Mtoto wako yuko wapi? Yuko Ibn Jazari. Mtoto wako yuko wapi? Yuko sijui wapi. Uko akirudi ni wako. Bwana mmoja anasema warai shati yahmi dhiba anha, warai shati yahmi dhiba anha fakaifa idha ruatu laha dhiabu. Siku zote mchunga mbuzi lengo lake ni kuwachunga mbuzi wake wasiliwe na mbwa mwitu. Lakini ajabu, siku kimwona mbwa mwitu ndo anachunga mbuzi, hapo hakuna kitu hapo. Je, mtoto unampeleka kwa mchunga mbuzi au mbwa mwitu mla mbuzi? Hiyo moja. Pili, baba umeoa, nikae chini. Ndoa haishikwi na mke na mume, ndoa inashikwa na mume tu. Malezi ya kisasa, mashule huko, kwenye mitandao huko, yanatupelekea kuona mke naye ana nafasi ya kuchunga ndoa. Si kweli. Ndoa aliyosema Sheikh Yusuf, yale yote yale, sababu yake kubwa, mke naye aje katika ndoa, naye ana nafasi ya kubakisha ndoa yake. Sio kweli. Hata kama atakuja na sura hiyo, mwambie hii ndoa mimi ndo naishika. Sheikh hapa ameozesha Kiswahili tu kwa lugha yetu ya Kindengereko, lakini angesema Kiarabu yale maneno aliyosema mara moja, angesema zawajtuka au uzawijuka mbele ala ma amara Allahu bihi min imsakin. Piga mstari hapo, min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin. Sallu ala nabi. Na kuozesha au nimekuoza. Sheikh Nuruddin alikuwa anataka nimekuoza Sheikh Nuruddin. Sasa nimekuozesha, Sheikh Nuruddin anasema haijaswihi hiyo ndoa. Hamjamuona Sheikh Nuruddin wengi, ilikuwa kuna chimbika. Sasa nimekuozesha, nimekuozesha. Sema nimekuoza na ina sense. Si ndio Kiswahili? Kwa hiyo nimekuoza binti yangu fulani, binti mimi, kama alivyoamrisha Mungu, ala imsakin, juu ya kumzuia. Juu ya al-imsak ni vocabulary au msamiati wa lugha ya Kiarabu wenye maana ya kuzuia, sio kushikamana. Sheikh Darweshi, Sheikh Wakata, unajua hiyo eh? Nao mashehe Wakata wenzangu hapa na mashehe wa wilaya ndio sisi. Ala imsakin, sio juu ya kufanyaje, ya kushikamana. Mshikamano sio neno lake hilo. Mshikamano katika Kiarabu huko neno lake i'tisam, indhimam maneno. Lakini imsak ni kukishika kitu kwa akili na kukishika kitu kwa nguvu za kimaumbile chenye silka na desturi na kariba ya kutaka kukimbia. Kama unaona mimi nilivyoshika hizi hapa, mimi ndio nimeshika.
Siku amsik, kwa sababu hizi hazina mpango wa kufanyaje, wa kunitoroka. Lakini al-imsak ni ule mshiko uliomshika sungura akiwa yuko hai au samaki akiwa hai. Ushikaji ule ndio Kiarabu unaitwa imsak. Mswali Mtume Muhammad. Qurani inasema hivyo, falamma qadha zaidun minha wataran, mbele kule amsik alaika zaujaka, nenda kamzuie mkeo, kwa sababu kawaida ya mwanamke, brother, mwanangu uko wapi? Bwana harusi umependeza. Kawaida ya mwanamke kabla ya kuolewa yoyote, even my mother anataka kuolewa, lakini akishaolewa tu anataka kuachika. Wenyewe wale kule wanasikia one mistake, one niache. Hana lugha nyingine ya kukwambia. Kwa hiyo na wewe usikurupuke ukaacha, utaacha wote. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Amani, mimi mkono wangu nishamwezesha wake 11. Siku moja nikamuuliza, wewe wale wengine wako wapi? Akasema nimewaacha. Nikamwambia huyu wa mwisho. Huyu ukimleta mwingine hapa, basi awe yule ambaye umemtengeneza wewe kwa udongo wako na maji yako na ukamtia wewe roho. Lakini hawa Mungu huwawezi, kaa kando. Umeelewana? Nini? Kwa sababu mwanamke kabla ya kuolewa anaitamani ndoa, akishaolewa tu haitaki tena ndoa. Wewe ndio ukamzuie abaki katika ndoa. Ndio ile wa min ayatihi an khalaqa lakum, maneno yako hayo, na mimi nasema hayo kwa sababu inawezekana hapa watu wote wamenizidi umri, lakini upande huu niko vizuri. Inawezekana. Mimi mzee nina wake wanne huu mwaka wa 20. Haya, wa pili na sikondi kabisa, wala sitembei nasema peke yangu njiani, na sijabadilisha sehemu ya tahiyatu nikasoma Fatiha, Fatiha nikasoma 20 years. Sababu darasa hiyo alhamdulillah, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yaktaru. Tumeelewana vizuri? Kuna mtu mmoja sina kuhadithia ni kila siku msikiti wa Kichangani pale, ndani ya swala ya alasiri, tushaswali rakaa zote tatu, tumekaa tahiyatu ya mwisho, kabla ya kutoa salamu kasonya kwenye tahiyatu, tumesikia. Baada ya swala namuuliza, vipi baba, kwema? Sasa kwema, hamna neno. Vipi kwani? Nikaambia nimekusikia umesonya. Wanawake. Sikujua amefanywa nini. Na mimi nikamwacha pale pale, asante bwana. Nikamwacha, lakini nilikuwa najua hayo yapo. Mzee wangu wakati nataka kuoa aliniambia, Walidi, sasa ushakwisha umri wako. Ah, baba, jambo la kuoa. Akanambia duniani ogopa vitu vitatu, usividharau. First of all, katika vile cha kwanza, hakikisha usidharau kiumbe anaitwa mwanamke. Ndio alisema Sheikh Yusufa, usidharau, na haiwezekani. Cha pili kwa faida, akaambia usidharau serikali. Serikali. Cha tatu, kama usiende kudharau maji hata tone moja. Ilmu yake kubwa, mimi nimeandika kitabu kwa experience niliyoipata katika vitu vitatu hivyo. Hata serikali hii msiichezee, kwa sababu serikali alafu ya mwanamke. Shauri yenu. Swallu ala nabi. Kwa hiyo mzee unakwenda kuoa eh? Kuna watu na kufupisha wanaweza kukwambia, usikubali kuchezewa na mwanamke. Mwambie sawa sawa, mimi wa kuchezewa na mwanamke. Kwa sababu nini? Dhidun bi dhidin yatabayan. Usipochezewa na mwanamke atachezewa na nani? Utakuchezewa na wanaume. Chezewa sana na wanawake. Ndio utaweza. Wanaume wenzio wasikuchezee, marufuku. Pitia pitia. Umeelewa brother?
Mwanangu nakupenda, tunakwambia maneno haya. Huko vijiweni vijiweni, usicheze na wanawake. Mbea okay, niache. Asante. Eh bwana, ndio hela zetu hizi. Huyu jamani katibu wangu mkoani. Tunagawana. Basi la mwisho, nenda kasubiri. Kusubiri kwa maana zote mbili. Subira ina maana hizi mbili kuu, zingine ndogo ndogo. Subira maana yake ya kwanza, kavumilie maswaib, kwa sababu ndoa ni misukosuko na raha raha. Alhubbu ya'taridhu ladhati bil alami, kasema Imam Busiri. Kwa hiyo mapenzi wakati mwingine anakatemia machungu, ndio mwendo wa mapenzi. Adhabuha adhbuha wa adhbuha adhabuha, yani utamu wa ndoa ni yale machungu yake, na yale machungu ya ndoa ndio utamu wake. Kwa hiyo nenda kavumilia hayo, wala usipate wasiwasi, utafanikiwa tu. Lakini subira maana yake ya pili, nenda kangoje wakati muwafaka, kwa sababu wewe ni mwanamume, nenda kasubiri kwa kungojea. Ndio ile waamur ahlaka bisalati. Istibari hapa, usiwe na haraka kwa kile unachokiamrisha. Kidogo kidogo ataswali, usiwe na wasiwasi, kidogo kidogo. Usitake leo na leo leo kaswali, ndoa itakushinda. Sawa sawa, nenda kasubiri hivyo. Tena subira yenye hikma ndani yake. Tumeelewana? Lakini nenda kamkabidhi Mungu nyumba yako. Hiki cha mwisho sana. Hakikisha nyumba yako ni nyumba ya ibada. Kosa kubwa ya majumba yetu, hatuswali. Haswali baba, haswali mama. Hapo hakuna nyumba, hapo kuna shetani tu. Sasa ngoja nielekee hadhira. Kama una mke mtu, uswali wewe aswali mkeo, au unaswali wewe tu mke aswali, au anaswali mke tu wewe uswali, bado nyumba ikahakikishwa iswaliwe. Tena kwenye swala kawe mkali sana, usicheze, nenda kawe mkali sana. Sawa sawa, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Mama Aisha anasema kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuhadithuna wa nuhadithuhu wa yudhihikuna wa nudhihiku hatta idha qamati salah qama ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu. Alikuwa hivyo bwana mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mwepesi, tukicheka naye, tukiongea naye, na sisi tunaweza kumwambia lolote la haki, lakini tabia yake hiyo ya wepesi huondoka pale unapofika wakati wa swala, hubadilika rangi yake, anavyotutumua tumua mpaka tukaswali. Baada ya swala anarudi katika hali ya kawaida. Masala ya kwamba wewe unaswali yeye aswali, hiyo hakuna. Unatoka alfajiri unakwenda msikitini, unaambia Mama Fatuma, mlango huu angalia vibaka. Swali naye, Mungu atakujalia kila la kheri. Lakini cha mwisho, hata kama umesoma soma dini, nenda naye taratibu taratibu. Kuna darueshi mmoja alimkuta kaoa mke hajui kuswali, hajui kupika. Ilikuwa amchukue tu akampeleka sehemu akafundishwa kupika, au ampeleke kwa shangazi yake ampikie hayo maharage ya kwao. Lakini yeye akaleta udarueshi kwa sababu kasoma mahadi. Maana kusoma mahadi nayo matatizo. Akaenda kumwandikia jikoni, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutqinahu, hakika mmoja wenu akifanya jambo Mungu anapenda alifanye vizuri. Kisha akaibandika ile hadithi jikoni. Uzuri mtoto wa kike naye kasoma mahadi, akaona hii hadithi inanilenga mimi sijui kupika, basi naye akaibandua ile taratibu, akaenda naye kuibandika kitandani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.